Umekatika muda kidogo tangu Mbosso awe msanii huru kwa maana ya kuondoka WCB na kuanza kujitegemea. Na ukipita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi utakuta kwamba peji yake haina chochote, amefuta posti zote, anataka kuanza upya. Nafikiri kwa sababu anaingia kujiongoza ama kujisimamia mwenyewe ama pengine kuwa na management nyingine mpya, ndio maana anataka aanze upya. Pia ameondoa posti zake zote ambazo zilikuwepo kwenye peji yake ya Instagram, na sasa hivi ukifika pale utakuta page iko empty. Hajatoa ngoma yoyote tangu aondoke WCB, na nimekuwa nikikutana pia na baadhi ya mashabiki wakiuliza, wakipita hata YouTube kwenye baadhi ya ngoma zake zipo hizo comments za mzee, tunasubiri utoe kitu. Unafahamu Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamebarikiwa kuwa na talent kubwa sana, mwandishi mzuri, mtu wa melody kali, na ana uwezo pia wa kutengeneza hit songs, lakini amebarikiwa pia kupata bahati ya kupendwa na watu wengi sana. Imagine Instagram ana followers zaidi ya milioni 7.2, so you can see namna ambavyo ana namba kubwa ya watu wanaompenda na kumfuatilia. Kwa hiyo I believe safari yake ya kwanza kama msanii wa kujitegemea ama solo artist ama nje ya WCB itakuwa ni ya nguvu kubwa sana. Nafikiri ukimya wake una kishindo kikubwa ambacho na kisubiria kutoka kwake, kwa sababu hajafanya chochote kile, hajafanya movement yoyote ile kubwa tangu aondoke WCB. Na Diamond nakumbuka kwenye press conference ambayo ameifanya hivi karibuni alisema kwamba Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao anawapenda sana. Alikuwa amemfanya kama ndugu yake na bado ameendelea kumuona kama ndugu. Kwa hiyo hata kipindi ambapo Mbosso anaomba kuondoka alimwacha tuende bure. Mbosso ingawa alikuwa yuko radhi kulipia kiasi ambacho lebo itakitaka ili atimize masharti, lakini Diamond anasema kwamba alitoa ridhaa aweze kuondoka bure bila kulipa kiasi chochote kile. Kwa hiyo nafikiri hii imemsafishia pia njia Mbosso ya kumuondolea chuki labda ya mashabiki wa WCB. Naamini watamsupport kwa kiasi kikubwa kwa sababu bado wanamuona kama ni sehemu ya familia hata kama hayupo tena WCB. Kwa hiyo mashabiki nao nafikiri wana shauku kubwa sana ya kusikia kazi yake ya kwanza baada ya kuondoka WCB itakuwaje, ama amejipangaje, anakuja na EP ama album ama single project ama vyovyote vile. Nafikiri ndio shauku kubwa ya mashabiki wake kwa sasa. Ila ukienda kwenye page yake ya Instagram utakuta kwamba posti zote zimeondolewa na hakuna posti hata moja. Niambie, unajiandaa kiasi gani kumpokea Mbosso? Excitement yako ikoje? Unatarajia nini kutoka kwa Mbosso huyu ambaye kwa sasa anakuwa akijitegemea na sio tena chini ya WCB? Hapo chini kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.